Naitwa Boke Ruben, ni mkurugenzi wa Mamilo Inn. Ni hoteli nzuri inapatikana Temeke, mtaa wa Kitomondo A. Leo tumeamua kufanya kitu kama kumpa ubalozi ndugu yetu mpendwa Pierre Liquid Konki. Kumpa ubalozi rafiki yetu, jirani yetu kutoka Kurasini, kwa sababu ni karibu na Temeke, kuwa balozi wetu na kuitangaza vyema Mamilo Inn iweze kupaa.
Chi! Ah?
Karibu sana balozi wangu.
Nani? Pierre Gumbo amekuwa balozi wa Mamilo, Mamilo Inn. He, e jamaa.
Mtu wetu muhimu sana balozi wangu.
Number 1.
Kabla ya kuingia ndani, na nimekuchagua kuwa balozi wangu uweze kututangazia Mamilo Dar es Salaam na Tanzania na ulimwengu mzima, na kukabidhi certificate ya kuwa balozi wangu.
Na ndio. Ehe. Aha. Mama. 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 Ehe.
Naomba usimame
Aha. Ehe. Ni raha. Ni raha tupu. Mamilo. Mamilo. Ni raha. Atalifaya. Iyo. Iyo. Ehe. Nakufa leo. Atalifaya. Lakini ukiingia Mamilo sio kwamba unakufa, unapata raha. Nakwambia hivyo vibwagizo tu vya hapa na hapa. Vya ehe. Ehe. Sote acha. Achia hiyo. Chi! Kileleni Mamilo imepaa juu mawinguni. Hiyo. E jamaa. Ni raha.
Mpatie.
na kupatia certificate balozi wangu.
Ionyesheni hivi, iwekeni hivi.
Ha. E bwana, mmeiona hiyo? E jamaa, mmeiona? Konki Fire, Konki Pierre, Pierre Gumbo amepata ubalozi. E jamani, leo ni na ubalozi leo jamani. Mimi naitwa balozi. Naitwa balozi leo. Gambe hili, gambe ujue jamani, gambe kunyweni vizuri kwa utaratibu. Usimuona Konki Fire amepata ubalozi kwa ajili ya gambe. Sasa sio unakunywa gambe mara chemchemu na nini, sasa hilo litakuwa haifai.
Bana, hatari sana bana, leo tuko na Konki Fire, Konki mwenyewe, Konki Liquid kama anavyofahamika, Pierre mwenyewe. Bana, hongera kwanza kwa hili shavu.
Bwana, yani nimeitwa balozi. Da, mimi sijawahi kuitwa balozi. Leo nimeitwa balozi kwa Mamilo. Ina maana niko juu mawinguni kabisa. Vidox utabaki kuwa juu sana, ni hatari fire.
Ah, unavaa saa kali. Saa yako bei gani kwanza hiyo? Aonyeshe.
Hii thamani yake ni 180,000.
Umenunua wapi?
Hii bwana nilikuwa na Wema Sepetu.
Ewe, he? Wow. Wewe ulikuwa naye wapi?
Wema Sepetu bwana, mimi nampenda kweli Wema bwana.
Unamkubali? Vipi akiwa tayari maana hajaolewa yule?
Wema bwana, mimi nasema Mungu amtie nguvu kabisa kwa sababu naweza basi tuyaache kwanza.
Wema alikwambia kwa nini amekununulia saa?
Ametokea kunipenda tu akasema mimi naomba nikununulie nikupe kama zawadi. Ili ukiangalia saa, muda wa saa unakuwa kama unanikumbuka.
Hatari sana.
Hatari fire.
Mtumie salamu Wema.
Wema uko ulipo nakupenda. Mungu akulinde, Mungu akutie nguvu.
Sawa.
Akuepushe na kila aina ya magonjwa. Utabaki kuwa juu Wema. Chi! Iyo kileleni.
Everybody say yeah! Bana, si ndo tunamaliza hivyo na Pierre bana, maudambwi dambwi hayo kutoka kwa Pierre, saa kapewa na Wema. Lakini kupanda ndege tumshuhudia anaenda Marekani hivi hivi. Lakini amekanusha, amesema yeye sio mlevi, ni mnywaji. Mlevi asingekuwa anapata ya madili. In exclusive interview umepokea hapa, naitwa Video Yas kama ulivyosikia ukiweka X na kwa Vidox, kiniita Video Vidox. Salute.